Mikakati kabambe kuhakikisha kuwa wanaomiliki silaha haramu kaunti za Laikipia, Samburu na Isiolo wanasalimisha silaha hizo kwa serikali. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Laikipia Onesmus Kyatha, hatua hiyo inalenga kupunguza visa vya wizi wa mifugo katika kaunti za Laikipia, Samburu na Isiolo.
Mimi ningependa kuomba hivi, wale machifu wako hapa na wale wengine wote, nataka tushikane mikono, wahalifu katika Laikipia North wote tuseme no, si ni kweli? Na tukatae kabisa wale watu ambao wanahusika na mambo ya ujangili. Hii wizi inafaidi watu wawili watatu, haifaidi jamii ama inafaidi jamii? Hakuna. So mimi nataka tushikane mikono, ile wahalifu wako North wafanye ile kazi, tuwatoe, alafu sisi tukabaki na wale watu ambao wanataka maendeleo, wale watu wanataka shule, wale watu wanataka kanisa. Hao ndio watakuwa marafiki ya serikali, hakuna watu wengine. Na mimi sita sita kuchukua hatua ile ambayo mtasikia uchungu, si ni kweli? Si mmeanza kusikia uchungu saa hii, si ndio? Wale ambao wananyang'anywa bunduki, si mtasikia uchungu? Hizo nini zote zimetolewa, hizo bunduki ambayo ni illegal.
Tuangaishe wale ranchers wako hapa, ati tuangaishe wale watu ambaye sio wa kabila yetu wako hapa. Sisi katika Kirimon Division na katika Laikipia North Constituency tumesema hatutakubali muungano wa uhalifu. Naomba vijana wetu na wazee wetu, sisi tutatafuta amani na majirani wote.
Wakulima katika kaunti ya Isiolo wamepokea mizinga 140 ya nyuki na vifaa muhimu.